Habari za asubuhi mtazamaji, naamini umeamka salama kabisa asubuhi hii ya leo, na karibu sana katika Kumekucha. Kama kawaida, tunaanza na sehemu ya kwanza ambayo ni udondozi wa magazeti, tupate kuyafahamu yale ambayo yamepewa uzito katika magazeti ya siku ya leo. Mimi naitwa Farida Mbilinyi, katika udondozi wa magazeti yuko mwenzangu Juma Kapalatu. Juma, habari?
Habari za asubuhi nzuri tu Farida.
Juma, kubwa lipi leo?
Kila gazeti na habari yake, kwa hiyo habari ziko nyingi.
Karibu sana.
Asante sana. Habari za asubuhi mtazamaji wa ITV popote pale ulipo, karibu kwenye kipindi chetu cha Kumekucha, sehemu yetu ya kwanza ya udondozi wa magazeti. Mtazamaji wa ITV napata fursa kuweza kusomea yale yaliyojiri katika kurasa mbalimbali za magazeti ambao wamepata nafasi kuja katika meza yetu utangazaji hapa Mikocheni jijini Dar es Salaam. Kumbuka kipindi hiki pia kinakwenda mubashara kupitia mtandao wetu wa kijamii Facebook na YouTube kwa anwani ya ITV Tanzania. Karibu mtazamaji, nikujuze yale yaliyojiri. Nitaanza na gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Habari kubwa inasema kwamba waandishi wa habari wazuiwa kusikiliza ushahidi kesi aliyekuwa RC. Habari kwa ukurasa wa pili. NIDA yatishia kusitisha matumizi ya NIN. DA yaongoza kutochukua vitambulisho. Habari kwa ukurasa wa 7. Lakini habari nyingine kubwa inasema kwamba Samia ataka wananchi kulipa madeni, kulipa kodi kuleta maendeleo. Mbowe alia na madini ya Tanzanite kutonufaisha Tanzania. Trump amchagua Vance mgombea mwenza. Lakini habari picha hapa inaonyesha aliyekuwa mkuu wa mkoa wa Simiyu Dr. Yahaya Nawanda kushoto akifuatana na wakili wake Constantine Mtelemwa jana kwenda katika chumba cha hakimu mfawidhi mkuu wa mahakama ya mkoa wa Mwanza kwa ajili ya kusikiliza ushahidi wa shauri linalomkabili la ulawiti wa wanafunzi mmoja wa vyuo huko mkoani Mwanza. Gazeti la Nipashe ukurasa wa mbele. Gazeti la Habari Leo, Samia azidi kuifungua Tanzania kiuchumi, afungua barabara ya Rukwa kufika masoko ya DRC, Zambia, Burundi, akemea utoroshaji wa chakula nje ya nchi, ahimiza kulipa kodi. Dr. Mwinyi ataka ubunifu kutangaza utalii. Mashine tatu ya washwa katika bwawa la Nyerere yafikia megawati 705. Nchimbi ahimiza ndoa kulinda maadili. Tanzania Marekani kushirikiana kukabiliana na saratani. Waliokula fedha za afua za lishe sasa kukiona. Habari hiyo iko ukurasa wa 7. Kesi ya Nawanda kusikilizwa siku tatu mfululizo. Habari picha hapa inaonyesha Dr. Samia Suluhu Hassan na waziri wa nchi ofisi ya Rais TAMISEMI Mheshimiwa Mohamed Mchengerwa, wa pili kushoto, akizindua jengo la utawala la halmashauri ya wilaya ya Kalambo mkoani Rukwa jana. Wa pili kushoto ni mkuu wa mkoa wa Rukwa Bwana Makongoro Nyerere. Gazeti hili la Habari Leo ukurasa wa mbele. Gazeti la Uhuru habari kubwa inasema kwamba Rais Samia anadi uimara wa CCM, ataka wananchi kujitokeza kupiga kura katika uchaguzi wa serikali za mitaa, aagiza viongozi wajipange vyema kuanzia chini ili iwe rahisi kushinda uchaguzi mkuu mwaka 2025. Ataka utunzaji wa miundombinu. RC awataka wakazi wa Dar es Salaam kujitokeza kwa wingi kutibiwa melini. Wawili washikiliwa tuhuma za mauaji. Sekta ya kilimo kufanyiwa mageuzi makubwa huko visiwani Zanzibar. Chatanda wafunda wazazi kuhusu malezi kwa watoto. Abdullah asitiza utatuzi wa changamoto za wananchi. Ni gazeti hili la Uhuru siku hii ya leo, na habari picha hapa ni ufunguzi wa barabara ya Sumbawanga Matai Kasanga Port yenye urefu wa kilomita 107 iliyojengwa kwa kiwango cha lami wilayani Kalambo mkoani Rukwa. Inazinduliwa na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Samia Suluhu Hassan. Gazeti la Uhuru kurasa wa mbele. Gazeti la Mwananchi habari kubwa inasema kwamba zigo la madeni nje mwiba kwa nchi za ukanda wa Jumuiya ya Afrika Mashariki. Kila nchi inalia kivyake kuhusu ukubwa mwenendo wa madeni yanayozidi kugeuka mwiba. Viongozi wa haha kuongeza makusanyo kupata uwezo wa kulipa. Wasomi washauri uhalisia wa matumizi ya fedha za umma. Aliua kwa wivu wa mapenzi naye kunyongwa, mke atoa ushahidi. Ndugu waeleza yaliyomsibu Kombo maabusu. Mbowe Chadema tutasusia uchaguzi, habari kwa ukurasa wa 5. Lakini hofu ya tanda kwa wazazi shule watoto kupotea jijini Dar es Salaam. Gazeti la Mwananchi siku ya leo. Gazeti la The Guardian habari kubwa ni kuhusiana na nini? Nikusomee hapa. Habari kubwa ni kuhusiana na NDC imetangaza mpango wa mikakati ya kuboresha madini, ya kuboresha mradi wa Dini ya soda. Gazeti hili la The Guardian ukurasa wake wa mbele siku ya leo. Lakini IGP atoa tamko asema hakuna polisi anayehusika na vitendo vya utekaji. The Guardian siku hii ya leo. The Citizen ukurasa wake wa mbele, habari kubwa inasema kwamba wazazi shule wahofia kuhusiana na swala zima la kupotea kwa watoto jijini Dar es Salaam. Ndio habari kubwa katika ukurasa wa mbele gazeti hili la The Citizen. Lakini habari nyingine kubwa ni kuhusiana na swala zima la nchi za ukanda wa Jumuiya ya Afrika Mashariki zinazopambana kulipa madeni yake yanayodaiwa na nchi mbalimbali huko duniani. The Citizen ukurasa wake wa mbele. Gazeti la Daily News habari kubwa ni kuhusiana na mapinduzi katika sekta ya kilimo. Habari kubwa inasema kwamba mabadiliko makubwa kufanyika sasa katika sekta ya elimu hapa nchini, imesema serikali. Lakini Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ametaka barabara zinazojengwa na serikali zilindwe na pia vile ziwe chanzo kikubwa cha kuchochea uchumi katika nchi za Tanzania na nchi zinazopakana na Tanzania. Daily News ukurasa wake wa mbele siku hii ya leo. Tuangalie magazeti haya katika zile kurasa mbalimbali sasa za michezo na burudani zimeandika nini siku ya leo mtazamaji ya Jumatano. Nitaanza na gazeti la Nipashe. Habari kubwa katika ukurasa wa michezo Nipashe, sakata la Lawi Simba Coastal mtihani kwa TFF. Aucho ampasua kichwa Andibwile. Kamati sasa kuamua. Mutale naye asema nyota wengi Afrika wanatamani kucheza wapi hawakumalizia. Gazeti hili la Nipashe michezo. Gazeti la Habari Leo, raha za ligi kuu Agosti 16. Sakata la Lawi lawekwa kiporo. Serikali kuvuna mapato uhamisho wa wachezaji kimataifa. Habari iko ukurasa wa 23. Gazeti hili la Habari Leo ukurasa wake wa mbele. Gazeti la Uhuru michezo, serikali ya Zanzibar kuongeza watalii kupitia matamasha mbalimbali. Medali ya Olimpiki ya waibua wadau. Mbappe atambulishwa rasmi Real Madrid kifalme. Jobe apewa kwa heri Simba. Gazeti hili la Uhuru michezo na burudani. Gazeti la Mwananchi michezo, sakata la Lawi ngoma nzito TFF. Masharti manne mwiba wa viwanja ligi kuu JKT yashtuka kulikoni? Majibu ya gazeti hili la Mwananchi michezo na burudani. Tuhitimishe na gazeti la Mwanaspoti lenyewe linaandika habari za michezo kwa kina bila kusahau makala mbalimbali, lakini pamoja na uchambuzi wa habari hizo. Habari kubwa inasema kwamba kambini ubaya ubwela, vaibu la mastaa wapya la noga Misri, Dube ambakisha Musonda Yanga, lakini Ahmed ana roho ngumu. Ubishi wa mzee wa kulia amezungumza hayo. Dar City Tausi Royo zatibua BDL, lakini Southgate anatoka Tuchel anaingia. Katika habari za kimataifa, mjiongeze. Ten Hag awaonya mastaa wake, awaambia wajiongeze. Awaambia wajiongeze. Ni kocha mkuu wa Manchester United, kocha huyo Ten Hag. Mwanaspoti michezo na burudani ukurasa wake wa mbele kama inavyoonekana hapa mtazamaji wa ITV katika ukurasa wake wa mbele siku ya leo. Katika habari za kimataifa, watu wamepewa usia hapo, wachezaji wajiongeze wenyewe mbali na ujuzi wanaowapa kocha katika mafunzo mbalimbali au katika mazoezi. Wanatakiwa wajiongeze wachezaji wa Manchester United ili wawe moto wa kuotea mbali katika msimu wa ligi unaokuja hivi sasa. Mtazamaji wa ITV Super Brand Afrika Mashariki, hao ndio wamejiri katika kurasa mbalimbali za magazeti ambao mpata nafasi kuja hapa Mikocheni jijini Dar es Salaam katika meza yetu ya utangazaji siku hii ya leo ya Jumatano. Wewe unapata fursa ya kujipatia nakala yako ya magazeti haya na kusoma kwa kina habari ambazo unaona wewe zinakuvutia na kukupendeza. Farida, haya ndio yamejiri siku hii ya leo ya Jumatano. Mimi kati unajiandaa kuzungumza mengine, mimi nakunywa maji yangu bora ya Kilimanjaro hapa.
Kama kawaida yako.
Sawa.
Juma, wakati tunasubiri mamlaka ifanye kazi yake kuhusiana na swala hili wimbi la kupotea kwa watoto, naamini ni wakati mzuri sasa wito ukatolewa kwa wazazi na tutoe wito kwa wazazi kuwa makini na watoto.
Naam.
Kama inawezekana watoto wazoe wasiende kucheza mbali, wawe wanacheza karibu na maeneo ya nyumbani, na muda wote unachungulia chungulia yupo sana.
Sasa inatushtusha sasa. Sasa watoto wetu wanasoma, unakuta mtoto wangu mimi anasoma Anatoka Temeke anakwenda anasoma kule tuseme wapi hapa? Labda anatoka Temeke anakwenda huku Tandale, inakuaje? Hofu imebuka kubwa kweli kweli. Kwa mfano kama jana kuna habari ambazo nimezisikia si rasmi, nadhani taambia watu wafuatilie huko Temeke, bado hali si shwari kwa watoto kupotea.
Changamoto kweli kweli. Manake kwa nyumbani mama anawajibika, shule mwalimu, hapa katikati changamoto kweli kweli.
Nadhani nani atawajibika sasa hapa?
Juma, tukutane sehemu ya pili.
Asante sana Farida.
Mtazamaji, ni mwenzangu Juma Kapalato akihitimisha hivyo udondozi wa magazeti asubuhi ya leo. Punde tutarejea hapa katika Kumekucha sehemu ya pili ambayo ni mahojiano.